Karoni ka hasũra na kena mĩeri mĩingĩ na nĩnemetwo nĩ kũrĩha tondũ wa kwaga ndendia matunda nĩ maraga kũrĩo, ndendia magathũka, ciana nĩ iraingatwo cukuru. Ruto must go.
Ruto must go. No bũrũri no nginya ũcenjie na tũtirathaithana. It must be now, now, now.
Walisema ya kwamba mimi nimesema ya kwamba baba alipata kura milioni 8.1. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Na hawa kampuni ya William na Gachagua wakapata kura milioni 5.9. Sisi kule mlimani Mount Kenya, na msikize hapa, kwa sababu wengine hawajaelewa kazi ambayo ilifanywa na Uhuru Muigai Kenyatta. Katikati ya matusi ambayo William alileta Mount Kenya, ndani ya uongo alileta kule Mount Kenya, ile chuki walipanda juu ya baba na watu wa mlima, watu milioni 2.6 bado walimpatia baba kura katika chama cha Azimio. Lakini yule mwingine anaitwa Chebukati, Chebuchiera, huyo naye Chebuchiera akaandika milioni 1, akaandika 800,000, akatoa milioni 1,800,000 kutoka kwa kikapu cha baba na akahama naye. Na ndio tunasema ya kwamba hawa lazima waondoke, waende wasiende, waende wasiende. Tunawashukuru na tunawaomba tafadhali mujitokeze kwa wingi, mukuje kule Nairobi, na kama hamtapata na wale hawatafika kule, kaa kwa barabara, piga sufuria mpaka jioni, mpige sufuria, kila mtu apige sufuria. Nimalizie na kusema hivi, tuko na viongozi wengi kutoka chama cha Jubilee. Unaweza ona wabunge wachache wakihama wakienda kwingineko, waende na watu wasituachie hata harufu baya, waende. Lakini viongozi wa chama cha Jubilee, na tuko na wengine ambao wako hapo wasimame, hao wote wametoka Nairobi na wako katika hili gurudumu, na watu wa Mount Kenya mtawaona wamejitokeza kwa hali ya juu hata kuliko kwingineko. Shida ni nyingi kule kuliko dunia ingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante, asante, asante. Sasa ningependa kumleta aliyekuwa gavana wa Kakamega, ndugu yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Mano mkatu mini Juice wa Fula International. Unapanga chuo mbaya sana. Wewe bana befu.
Haya, wananchi wa Pwani, hamjambo? Hamjambo tena. Mlembe. Kumbe mnajua hiyo kabisa. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo nikiandamana na Rais wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo Odinga, si ndio? Lakini kwanza nataka niwashukuru wale viongozi kutoka hapa Pwani. Mimi nikiwa deputy party leader wa ODM, viongozi wa hapa kutoka Pwani wamesimama na chama kabisa, haswa huyu mama Mishi Mboko. Huyu mama tangu aingie bunge amefanya kazi mzuri. Huyu mama mumshikilie kabisa, ameshikilia chama hapa, chama cha ODM na Azimio kwa jumla, si ndio? Pili, na gavana wangu, jameni, huyu gavana wangu, karibu gavana wangu huyu pia nimemjua akiwa mbunge wa hapa, sasa yeye ni gavana na yeye najua atafanya kazi vizuri vile gavana ule aliondoka, Bwana Joho alifanya kazi, si ndio? Basi mimi nimekuwa na nafasi ya kutembea kwa hizi mikutano zote ambazo tumetembea karibu miezi miwili iliyopita. Nina furaha nimepata wananchi watulivu kabisa, na mimi ningeomba muendelee kuwa watulivu hata kukifanya maandamano tarehe 20, tufanye maandamano hayo kwa mambo ya imani kabisa. Nyinyi nataka nimwambie yale mambo matatu ambapo baba amesema ambayo imetuleta hapa, hiyo ni shida ya kila mtu katika Kenya hii. Ni kama nyinyi hamuwezi kutoka kwa wingi, kwa sababu hiyo ni mamlaka yenu. Ruto anataka awe president milele na milele mpaka akufe. Mnakubali Ruto akuwe president milele na milele? Ndio kwa sababu yeye mwenyewe ameunda tume la IEBC ambazo zitachagua wale commissioners. Sasa tutakuwa na Chebukati 7 ambao wataangalia maslahi ya Ruto peke yake kuwa rais 27, tena kuendelea kuwa rais milele na milele mpaka kufe. Mnakubali hiyo? Na hizi tabu zote ambazo mnazo, nione wale wamekataa Ruto cannot be life president. Mungu awabariki.
Asante, asante. Wacha tulete Profesa Wajackoyah.
Watu wa Mombasa, nikiwa hapa mbele ya rais wangu, nikiwa hapa mbele ya mtukufu rais, na nikiwa hapa na mtoto wa Sharif Nasir, nikiwa hapa na mtoto wa Sharif Nasir, ningependa kuambia kwamba mimi nimefurahi na sitarudia yale ambayo yameongelewa saa hii. Ile nitasema, juzi nilikuwa Malawi na nikapikiwa ugali. Nilipopikiwa ugali hatukuwa na kitoweo. Nikaulizwa hii, nikauliza na wapi mahamri ya kukula na hii. Unajua walisema nini? Walisema hiyo unga ni safi na huo ni special. Hapa Malawi tumekataa mambo ya kupanda mahindi, tunapanda bangi. Na huo unga ulikuwa ni unga wa bangi. Sasa ile ningetaka kuuliza ni swali moja. Naona baba Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Shujaa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Oparanya ambaye ndiyo chairman wa Azimio, Kioni, wanasema ya kwamba unga ifanywe nini? Na ukiona ndugu yangu kutoka Lego amevaa sufuria. Sasa mimi nitasema hivi, kama ingelikuwa wakati baba, kama baba angechukua serikali na ndiye angechukua, ningejiunga na baba. Na ile kitu ningeuliza baba ni kitu kimoja. Tufyage hii mahindi tutoe, halalisha bangi, manake bangi, byproducts ya bangi iko mingi. Na mimi nataka mseme hey, manake time imeenda. Amerika, semeni hey, Amerika, Uganda, niendelee, Rwanda, South Africa, Malawi, niendelee, Canada, wamehalalisha bangi.
Sasa nilipeana Ruto siku 7 atoe wale wote ambao walifungwa kwa mambo ya bangi. Manake amewatoa waizi wote, ametoa nje na amewacha watu wangu, kabila yangu ya Tundu wako ndani. Na siku ya maandamano ningetaka kuuliza namna hii, kuna Waislamu hapa? Najua mtoto wa Sharif Nasir ni Muislamu. Na kwa serikali ya baba nitamuuliza baba tena, Waislamu watapewa siku ya Ijumaa ili wawe wakikaa nyumbani wakifanya mambo yao. Na vile Wakristo wako na Sunday, Seventh Days wako na Saturday. Hapa Waislamu wanaonewa, kweli uongo? Waislamu wawe na Friday kama siku yao ya Christmas, kweli uongo? Ya mwisho, na nataka mnielewe, kuna sheria hapa ambayo ilitungwa ya kufunga watoto wa Kiislamu juu ya mambo ya Mombasa. Wakati walisema kwamba ukiwa Muislamu, wewe mtoto ya Islamu, ukiwa suspected ya kwamba wewe ni mterroristi, unawekwa ndani for 14 days. Kweli uongo? Sheria baba nataka waangalie, itupwe nje ndio watoto wa Islamu wasinyanyazwe. Sitaongea mengi manake baba yuko hapa. Asante sana.